Hi guys. Kwa majina naitwa Rosie Wamorgan. Mimi ni mmoja wa Young Investors hapa Nakuru. Niko na my sweetheart hapa, Bosi 001. Sisi ndio tumewaandalia sherehe ya leo. Ilikuwa ya welcome back wenye walikuwa wameenda China wakiongozwa na wa chairman Mr. CJ na Madini. Tumekuja kusherehekea kwa sababu tunajua ya kwamba sio kawaida kwenda nje na kurudi. Mungu amewawezesha, wameenda na wamerudi, na pia tulikuwa tunataka kujua ni nini walikuwa wameenda kufanya mahala pale China, na wametuelezea, tumefurahia sana, na pia tukawa na siku mzuri sana. Tukawa na wageni kutoka Nairobi. Tunashukuru kwa sababu ya wageni wa Nairobi wako hapa, tuwaone, wainue tu mikono tuwaone. Asante sana kwa sababu ya wageni wetu. Tumekuwa na siku mzuri. Sisi kama wanabiashara tunasema ya kwamba hatutaki competition, tupendane, tufanye kazi na tusaidiane. Si mnaona venye tulikuwa tumeenda China, tulikuwa tukuangalia huyu anauza nini, huyu anafanya nini. Tulishikana tukaenda pamoja na tukawa watu wa kusaidiana. Mungu awabariki sana.
Asante. Gentlemen, my name is Jackson on Mr. CJ. I'm the director of CJ XUK Bicycles and also I'm the chairman of Young Investors. Na leo tuna furaha sana. Asante sana. Leo tumeandaliwa vizuri sana na Mr. and Mrs. Wamorgan from Wamorgan Wholesalers, na sisi tunajisikia tukiwa na raha sana kwa sababu ya hii hafla ambayo mmeitengeneza kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa katika hiyo trip kwenda China. And we really want to say thank you and may God bless you. Na maybe wale ambao wako huko nje wanafikiria ni mara ya kwanza, sisi hiyo ndio desturi yetu. Sisi kama Young Investor tumejifundisha kushikamana na to support one another, to celebrate kila mmoja wetu. Wakati kitu kidogo tu imekufanyikia, we come together and we celebrate you. And this day we are very happy ya kwamba Baba Morgan mkiwa na Mama Morgan mmeona ikiwa vizuri even to celebrate Young Investors. Na siku ya leo hatuko na Young Investors wa Nakuru peke yao, tuko na marafiki wetu pia kutoka Nairobi. Na I'm very delighted to say that we have all our friends, young investors from Nairobi, and I understand they have been sent here by Dama Wadama Mobile Spares, who is also our matron in Young Investors. Now we want to say that Young Investors is not a group of young people. Of course, it's a group of young business people. Ni wale watu wa biashara ambao wanaanzisha na wale watu ambao wanajijenga. Na tunafurahia sana because so far so good. We can see vile Mungu ametuendesha na vile Mungu ameendelea kutenda katika maisha yetu. Mahali hapa I want to introduce some of us ambao wako hapa, na before I even say anything, I want to recognize the presence of Baba Morgan. Maybe he can say hello.
Hello.
Baba Morgan tunamuita Boss 001. Yeye huwaga behind the camera, haongei sana, lakini he is man in action. But nyinyi mnajua Bwana Sultan. Mimi nataka kumleta Sultan hapa asalimie watu wa Nakuru kidogo. Na tunasema maji ni madini, au sio? Karibu Bwana Sultan, director.
Good afternoon, people. My name is Kennedy Njuguna and kama ambavyo chairman amesema, maji ni madini. We are the leading water brand in Nakuru and Kenya so far. And leo tumeungana hapa kusema asanti to give God all the glory for taking us to China and bringing us back. For those who are doubting, it is true. Eneza Global is taking people to China and would really commend business people to make a trip there. You can book with George of Eneza and go learn. It is good to learn. It is good to go and see what other people are doing. It is normally said that a person cannot think beyond his level of exposure. So it is good. Take a trip to China, go learn, na utarudi huku na mawaidha na masomo mzuri sana. Also to our lady, our boss lady, Madam Wamorgan, Mr. and Mrs., we say thank you so much for even honoring us with this function. Mungu awabariki. To our Nairobi investors that have come all the way from Nairobi just to celebrate with us, also be blessed so much. Thank you. Thank you so much. China was amazing, and of course, for the first time, you once you go for the first time, you don't really expect to learn so much because you see also the number of days, 10 days. Ni ukifika huko, go with a focused mind, go knowing what you want to do. There are so many things there. The moment you land there, you get confused. Ukiwa na pesa mzuri utanunua China mzima, but you would have missed the focus on what you are going to do. So it is good before you go to China, make sure you plan yourself. And also it is important for the first time to go with a guide. Make sure when you go to China, you have a guide so that that person can show you exactly where you want to go. But the experience and the exposure there is just on another level. We recommend to any business person to just travel to China and you'll come back a very wise person. Yes. Asante.
Mr. Sultan amesahau kusema ya kwamba tulisoma kitu inaitwa CBM.
And yeah, and MOQ.
And VPM and MOQ. Those are new terms ambazo tulisoma tukiwa huko. Kule ukienda ni lazima unahesabu hii kitu itatoshana namna gani. At this point I want to introduce each and every one of you business people wenye wako hapa, na unakuja tu hapa unasema jina lako. I'll start with George Wayne. Just introduce your company tukisongaga hivyo.
Thank you. Good afternoon. My name is George Wayne, the founder and director of Eneza Global, the company that was in charge of taking the group to China last month. We have more trips during the year. We have one in July, another in September, and the last one in November. Our work is to make sure your business goes to the world.
Hello, Mrs. Wayne, also a director of Eneza Global. Mmekaribishwa sana kukuja kubook with us for the China trip, which is for July. Also, we'll be having a September trip and a November trip. Karibuni sana.
Karibu. Let's introduce ourselves, all companies, everybody who is here now.
Hamjambo.
It's okay. It's okay. Endelea tu.
Usionekane.
Nifungie hapa.
Sawa.
Asante.
Hamjambo. Kwa majina ni Simon Mwangi, CEO Telena Africa. Telena Africa, we deal with lands, banking. Ukitaka ploti, ukitaka shamba kubwa, ukitaka manyumba, tunakuuzia. Unaweza tupigia namba kupitia 0784 355 161. Hiyo ndio namba yetu ya ofisi. Asanteni sana.
Karibu.
Habari zenyu, kwa majina naitwa JB Muriithi, Director Billionaire Butchery. Mke wangu hayuko hapa lakini ako na mimi katika uongozi wa butchery. Tuko hapo nyuma ya Tidis na we are members of Young Investors. Thank you so much, Chairman, and thank you, Ma'am, for this event. Watu wa China, karibuni sana. Ni hao.
Thank you so much, Mr. Wainaina, karibu.
So good afternoon, everybody. Wainaina John, Top Marine Shipping Company. We do shipping, logistics, and also I would recommend for everybody when the story is being written, be part of it. Karibuni China. Asante.
Asante Mr. Wainaina. Rokim.
Good evening, everyone. I am Robert, the founder of Rokim Transporters. I am delighted to be here. Tunafanya kazi ya kuuza mawe, bidhaa zote za ujenzi, mawe, simiti, kila kitu ndio tunauza. We do it countrywide. Niko na furaha sana jioni ya leo kuja hapa kushikana na nyinyi the Young Investors Nakuru. And I now want to invite you officially. I have the card here. The card.
Thank you so much. The company is Rokim Transporters, and we are officially invited to the launch of their company. That is on when?
21st.
21st, coming Sunday. All of you are invited. We're going to come and support you. Asante sana.
Thank you.
Sultan, where are you? Yes. Yeah, okay, karibu.
Hey, good evening, everyone. My name is Daniel Macharia from SME Cargo Logistics, where we do shipping and custom clearance for your goods from China, Dubai. We do full load container, less than a container, and also what we call ya kushikanisha. If you have one box, two boxes, we do that together. Thank you very much.
Asante sana.
Hamjamboni, hamjamboni tena. Kwa majina ni James Macharia, kampuni ni Vagmas Events. Tuna deal na catering, decoration na tents, na mtupatie kazi, bado tuna grow.
Asante sana.
Hello, good evening. So this is Martin wa Maju Tiles, and we are based along Mombasa Road, Libra House. Now we deal with tile supply of tiles and fixing, accessories, bathroom accessories, and kitchen accessories, and all the products that you need for finishing. So if you need them, we are located along Mombasa Road, Libra House, and I'm happy to meet you all. Thank you so much.
Yes, hello, good evening, everyone. I'm Stephen Kariuki Mbaya, Director, PP Auto Spares, and I'm the CEO of PP Auto Spares, and I'm passionate by helping people, providing the best spare part at affordable price. We are located in Kikuyu Town, and we deal with auto spares and accessories. We are happy to be in Nakuru. Thank you.
This one PP.
Hello everyone, I'm Lydia from Autocom. Sisi tuko Highway Towers Nakuru. Tuna deal na kuuza computers na laptops, tablet, hizo vitu zote. Tuko located at Nakuru Town. Thank you.
Good evening all. I'm Joseph Mutonga, Director, Mau Vegetable Exporters Limited and Texas Hotel. Thank you for giving us the opportunity to host you here in our hotel. Thank you very much. May God bless you more.
Thank you.
Good evening. My name is Morgan Kimani ama Morgan wa Billboards. Sisi tuko located hapa Resma Plaza, ground floor. We provide branding and signage solutions, and we have billboards all across the country. Kindly reach out in case you need outdoor marketing. Thank you very much.
Asante.
Good evening, I'm Millie Githinji, CEO, iPhone Center. Karibuni sana Sifa Plaza at a good price.
Asante.
Good evening, everyone. My names are Esther Martin and CEO of SC Nails and Spa. We are located at Nasha Market, Upper Decker. At the same time, I'm the CEO of Damsi Ventures. It's a company that does all surprise. Thank you so much.
Habari zenu, kwa majina naitwa Tabs Protocol. Tuna do ushering in weddings, ceremony, ruracio, uthoni, hizo zote. Ukihitaji protocol warembo, niko na wao. Please nipeni kazi. Thank you.
Thank you very much. At this time, I want to, MC Wesonga, can you come also introduce yourself and whatever that you're doing right now? Wow.
Thank you so much. I go
Hapo kwa mic.
Karibia tu kwa mic tena. Hapo hapo iko sawa. Hapo iko sawa.
All right. So I go by the name MC Wes. Of course, I'm an MC in Nakuru, and like I've said before, I've done this work for the last 17 years, and I've grown to another level. We are going to have the first podcast in Nakuru coming very soon, and we want to hear the conversation. The people you've seen here, wale umesikia wakiongea kuhusu biashara, we want to know what is their journey, what are their encounters and stuff like that. So we welcome you. Subscribe to Bonga na Wes. That's the big thing that is coming in Nakuru for the first time. Support Bonga na Wes. God bless you.
Thank you. Leo tunapea kila mtu nafasi.
Karibia, karibia mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. I'm Eunice, CEO Rokan Events. Tunafanya protocol, security, deco na planning your events. God bless you.
Thank you very much. I think at this time, and my friend here, sikuje useme jambo.
Thank you, Chairman. We are CJC Security Services, 24 hours. Thank you, Chairman.
Asante. At this time I want to invite Boss 001 ili aweze kutufungia mkutano na kuambia watu asanti kwa sababu yeye ndiye alituita. Karibu Boss 001. And everybody, let us concentrate now.
Hapo iko sawa. Hapo iko sawa.
Ningetaka kusema asante sana Kwenu kwa sababu ya kuja nyinyi wote. Tunashukuru sana hata wageni wa kutoka Nairobi na pia Young Investors kuwa pamoja katika hafla hii ya kushukuru kwa sababu ya safari ya kwenda China na kuweza kurejea. Tunashukuru Mungu sana na ndiposa tukaweza kutengeneza hafla hii, na ningetaka kushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye amehusika katika hafla hii. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Karibu. Tangathe rĩ, reke tangathe wĩra.
Na mimi nimeona kama nimeachwa nyuma kwa kutangaza kazi. Tunajiita Wamorgan Fashions. Tunajiita Wamorgan Fashions. Tuko hapa Nakuru, Eldoret, Kakamega na pia tunaelekea Kitale na waita nyinyi wote next month. Tunaelekea kufungua duka ingine mpya na Mungu awabariki sana.
Amen.
Thank you, thank you, thank you so much. Mimi sikusema what I do, but I'm director CJ XUK Bicycles. We are the leading company. We normally say CJ Bicycle best for African terrain. Na coming week we are of course offloading a container of bicycles. Kwa hivyo kama wewe unahitaji baiskeli ya mtoto mdogo yako, you can always trust our quality and you are all welcome. I want also to take up this opportunity to say thank you for all of you, the people of Nakuru, our friends from Nairobi, for your continuous support. Sisi tunasema kama young investors, we're going to change our city together. Asanteni.